Good afternoon. Welcome to Al Shifaa Online TV with me, Dalila Hamza, in The Umbrella Show. The Umbrella Show, it's a show that talks about matters that revolve around our society day in, day out. As you know, that it's a special day. I hope you had a lovely weekend. Speaking about weekend, actually, I hope you had the chance to visit some of the beaches, or perhaps you went for a swimming, or perhaps building sand castles along the shores, or maybe just sunbathing. All this is quite refreshing if you ask me. That's why there is more than what meets the eye in the aquatic life. And that's why they say the earth is covered by 75% by water. Under the water, there is gases and minerals and other valuable resources underneath that we yet to understand. Perhaps you've heard about the blue economy, which is the use of ocean resources for economic growth. But today we're going to dive in a fraction of it, which we're going to talk about fishing. Diving in right. That's why we have our guest over here, who is Hamid Mohammed. He is a national chairman of Wavuvi Association of Kenya and also board director of Kenya
Fish Marketing Authority.
Fishing Marketing Authority. Welcome and thank you for coming in the studio. How?
Asante.
Okay.
Asante sana Dalila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kama alivyotangulia kueleza ni Hamid Omar Mohamed Omar, na mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa wavuvi nchini Kenya, na pia ni mkurugenzi katika shirika la ubora wa samaki na mauzo. Asante.
Thank you for coming. You look so rejuvenated. Is it that because you're from eating fish or something?
Sisi wavuvi kawaida yetu twapenda kuwa wachangamfu, mahususa kwa sababu ya ulaji wa samaki. Na katika bahari watu wanazungumzia samaki, lakini kuna aina nyingi za samaki ambazo zina faida katika miili yetu.
When you talk about the fishing industry, just in a short span, what do you dwell in in your organization?
Wavuvi Association of Kenya, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni muungano wa wavuvi nchini Kenya. Lengo ni kuwainua wavuvi kutoka katika umaskini na kuwaweka katika sehemu ya pili ama maisha yabadilike kutoka kwa wavuvi. Na kama tunavyofahamu, wavuvi wote nchini Kenya kuna chombo kinaitwa BMU, Beach Management Unit. Huwezi kuwa mvuvi ikiwa hujakuwa mwanachama wa BMU.
How long have you been working in this industry?
Kutoka niwe mwenyekiti wa kitaifa, huu ni mwaka wangu wa tatu, ni chama kipya nchini Kenya, kwa sababu kabla hapo kulikuwa na hizo BMU ambazo zilikuwa zinashirikisha wavuvi pamoja, na BMU ambayo kwa urefu ni Beach Management Unit iliundwa na Parliament Act miaka 16 iliyopita. Wanafanya kazi chini ya Wizara ya Uvuvi. Kutoka mwaka 2010 tulipopata katiba mpya mwezi wa 8 hii ambayo iliyotuletea serikali za ugatuzi, BMU zinaripoti kwa Director of Fisheries wa County Government. Sasa Wavuvi Association of Kenya ndio inasimama kama msemaji na mtendakazi kwa niaba ya BMU ili kuikosoa serikali mahali inapokwenda makosa ama inaposhindwa kumtekelezea haki yake.
If you're tuned in, this is The Umbrella Show with me, Dalila Hamza. You can also send your comments or you can send your question in all our social media sites at Al Shifaa Online TV. And you can also get a chance to call right through in the studio. The numbers below your screen, 0753 444 999. As a board director of Fish Marketing Authority, highlight us in a nutshell the proceedings that you do in your organization. Like, basically, are you only based here in Mombasa or?
Asante Dalila. Kwanza labda ningeomba kwamba wasikilizaji na watazamaji wa show hii wasiwe kichekesho kwamba muulizaji anauliza kwa Kiingereza na mjibu anajibu kwa Kiswahili. Show nafahamu kwamba ni ya Kiingereza, Lakini najivunia kuwa Mswahili na najivunia kuzungumza Kiswahili na najivunia kuwa Mpwani. Sababu hiyo nimemuomba Dalila aniruhusu nijieleze kwa Kiswahili kwa sababu namba kubwa ya wavuvi ambao mimi nawakilisha katika taifa hili ni watu ambao wanapendekeza kusikia ama kuzungumza Kiswahili zaidi kuliko Kiingereza. Pili, Fish Marketing Authority. Katika Wizara ya Kilimo, Ufugaji na Uvuvi, yani Ministry of Agriculture, Livestock and Fisheries, ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Bwana Peter Munya. Wizara hii ndiyo inayotekeleza masala ya BMU na masala ya Blue Economy. Mojawapo ya masharti ya nchi kutekeleza Blue Economy ni lazima katika wizara kuwe kumetengenezwa bodi ambazo zitasimamia masala haya. Kwa sababu hiyo, kupitia kwa sheria iliyoundwa mwaka 2016, Fisheries Management and Development Act ya 2016, imeweza kutengeneza bodi nne katika Wizara ya Fisheries. Bodi ya kwanza ambayo ni Kenya Fish Marketing Authority, kuna Kenya Fisheries Service na kuna Kenya Fisheries Advisory Council na kuna Kenya Fisheries Trust Levy Fund. Kenya Fish Marketing Authority malengo yake ni kuhakikisha kwamba samaki wanaovuliwa katika bahari ya Kenya ni samaki wazuri, ni samaki bora kiafya na wanaweza kupata soko katika mataifa ya nje. Sisi kama taifa, soko letu kubwa ambalo ni la kuuza samaki tunauza katika European Union na mataifa kidogo ya Spain na mataifa ya Japan, lakini zaidi soko letu liko kwa European Union. Mbali na hiyo, pia tunaangalia soko la ndani ya nchi. Vipi wananchi wanaweza kula samaki? Kwa sababu lengo la serikali ni kubadilisha tabia za wananchi wa Kenya, badala ya kula nyama waweze kubadilisha kula samaki. Ukweli ni kwamba imethibitishwa ulaji wa nyama umeweza kuleta madhara kwa wanadamu, hasa watu wenye umri mkubwa kama kina sisi. Watu wanalia matatizo ya magoti ambayo ni gout na yanasababishwa na ulaji wa nyama. Hapa sasa tunakuja na badala. Badala watu wale nyama, tunapendekeza watu wale samaki zaidi kuliko nyama.
When we talk about the blue economy, the resources which are underneath our oceans, some of the viewers, when they hear that word, they do not actually understand. Briefly, tell them what blue economy entails.
Asante. Ni swali zuri kwa sababu watu wanasikia hii blue economy, lakini blue economy ni nini? Blue economy kama nilivyotangulia kusema ni neno la Kiingereza. Sisi Waswahili tunasema uchumi wa rangi samawati. Blue economy ilianza wapi na ilitoka wapi? Ilianza lini? Blue economy ilizalishwa katika convention iliyofanywa mwaka 2012 nchini Brazil, mji mkuu wa Brazil, ambao hiyo convention ndio ilizalisha fikra ya kuanzisha blue economy katika ulimwengu. Ni nini blue economy? Fikra iliyokuja katika hiyo convention ni kwamba vipi mataifa yanayopakana na fuo za bahari na maziwa makuu wataweza kufaidika na uchumi ulioko katika bahari pamoja na hayo maziwa. Walengwa wanaokusudiwa ni wale wanaoishi katika fuo za bahari. Kwa mfano kama hapa nchini Kenya, kaunti tano ambazo zimekusudiwa kuhusu masuala ya uchumi wa rangi samawati, yani blue economy, ni Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu. Ndio sababu unaposikia pesa yote inayokuja kuhusu blue economy inazungumzia kaunti hizi tano. Baada ya convention hiyo ya Umoja wa Mataifa iliyofanyika Brazil 2012, United Nations waliweza kuitekeleza ile mapendekezo ya ile convention ya 2012, 2014 ndio walianza kuitekeleza. World Bank nao wakaitilia maanani kuanza kufikiria vipi wanaweza kusaidia mataifa ambayo yako tayari kutekeleza project hii ya Blue Economy. Ni 2017 wakati World Bank ilipoanza kukubali kutoa mikopo na kuwasaidia. Hapa nchini Kenya kwetu sisi, Blue Economy ilianza tarehe 2 Mei 2016.
When we go to restaurants, we kind of get to eat fish. So what's the value of fish apart from being food to us?
Swali hili kweli linawatatiza si wa Kenya bali hasa mahususa wakaaji wa pwani, kwamba sisi tuko pwani, lakini kwa nini samaki tunamnunua kwa ghali? Hii ni kwa sababu demand ya samaki iko very high, lakini supply imekuwa kidogo, kwa sababu wavuvi ambao tuko nao hawana vifaa bora vya kuweza kwenda deep sea kuongeza production ya uvuvi ili kuweza kutosheleza mahitaji ya wananchi. Kupitia kwa Blue Economy leo tunasikia kuna pesa zimetoka, na hapa ndio sasa wavuvi lazima wapate elimu ya kuwezesha kwenda katika bahari kuu kuweza kuvua, kwa sababu uvuvi wa bahari kuu na uvuvi wa ufuoni uko tofauti. Uko tofauti kwa kutumia vyombo na vifaa vya uvuvi. Uvuvi wa ufuoni tunatumia nyavu za kukokota, na uvuvi wa deep sea tunatumia nyavu tunazoziita ring net na long line, ambapo huu ni uvuvi wa hakika na ni uvuvi wa kileo, kwa sababu kuna vifaa kadhaa lazima watu wafunzwe. Pili, lazima wavuvi ambao leo tunawatarajia kuwatoa ufuoni na kuwapeleka deep sea ili waweze kuongeza kiwango cha samaki, ni lazima wapate elimu hizo ambazo nimezitaja, mojawapo ikiwa ni lazima wajifunze kutumia mitungi ya diving, zile slender, wafundishwe kudive katika mita zaidi ya 60 katika bahari ili tuweze kwenda sambamba na wakati. Hilo ndio limechangia sababu kubwa leo samaki amekuwa duni Mombasa, na hili ni jambo ambalo linakubalika na kila mmoja, na sisi kama wasimamizi wa wavuvi nchini Kenya tunalitizama hilo swali kwa kina. Na hivi sasa nimekuwa na mkutano na waziri wa Fisheries wa Mombasa County kuhusu swala kwamba kama waziri wa Fisheries Mombasa County Mheshimiwa Tandai aweze kutengeneza policy paper aipeleke kwa County Assembly ipitishwe kama sheria kwamba Mombasa ni lazima kuwe na sako ya wavuvi, ili mvuvi anapotoka baharini soko yake iwe iko tayari, kwa sababu sako itanunua samaki. Samaki ikinunuliwa na sako, kisha sako wanapeleka samaki kwenye soko. Na hii pia haitaweza kufaulu mpaka serikali ya kaunti iweze kushirikiana na serikali kuu ili tuweze kupata masoko ya samaki kwa uchache, kwa kila sub county tuwe na soko ya samaki. Kwa sababu leo kwa mfano wewe ni mkazi wa Changamwe au mkazi wa Likoni, samaki utampata wapi ikiwa sio soko ya feri? Ikiwa soko ya feri imefungwa, hakuna soko nyingine. Kwa hivyo tunataka kuiomba serikali iweze kutengeza masoko ya samaki kwa kila sub county ili mwananchi iwe rahisi kwake kumfikia samaki.
When we were talking about fish for decades, some might have the confusion whereby what does fish add, the value of it inside our body, like when we're dieting or doing some sort. What would you tell a person out there, especially our viewer, that it is important to eat fish rather to eat a lot of red meat?
Asante. Kwa kweli samaki anajieleza mwenyewe. Kama mnavyofahamu, tuna red meat na tuna white meat. White meat tunahesabu kutoka kwa samaki, kuku, veal na turkey. Hizi ndio white meat ambazo zinakubalika. Na katika nyama nyeupe na nyama nyekundu, nyama nyeupe ina virutubisho zaidi, yani nutrition. Ina nutrition zaidi ya red meat. Katika ulaji wa samaki katika miili yetu, hizi virutubisho ama nutrition ambazo zinapatikana katika miili yetu huwa ni muhimu katika miili yetu, kwa sababu nataka kupa mfano mzuri ambao ni mfano ulio hai. Ukiangalia wazee ambao wanaishi katika up countries, mfano Central Province na Rift Valley, wazee ambao wamefikisha miaka 60 huwa wanatembea wakiwa wameinama, wanatumia fimbo. Lakini wazee wanaoishi katika pwani, hata wakifikisha miaka 80 au 90, utakuta mzee amesimama wima kwa sababu ya virutubisho vinavyopatikana katika ulaji wa samaki, mahususa wale samaki wadogo wadogo ambao watu wanakula pamoja na mifupa. Kwa mfano kama sardines, wale simsimu, Wakati tunapokula huwa tunatafuna pamoja na miba. Ile miba inaongeza nguvu ya mifupa katika miili yetu. Pili, kuna samaki kwa mfano kama ngisi ambayo anaitwa squid, tuna pweza ambaye ni octopus. Hii inaeleweka, mfano kama kamba ambao wanajulikana kama prawns, na kamba wako katika makundi. Kuna kundi 4 ama 5 za kamba, japokuwa wote wanajulikana ni kamba, lakini kuna jumbo prawns, kuna king prawns, kuna shrimps na kuna queen prawns. Kwamba hawa wamewekwa kwa makundi kwa sababu ya ubora wa kamba na ubora wa bei. Jumbo prawns bei yake iko juu kushinda king prawns ama queen ama shrimps. Na pia wamewekwa kimakundi kwa sababu ya matumizi ya chakula, kwa sababu ya vyakula vinavyotayarishwa na hawa kamba viko aina tofauti, na inategemea ni kamba yupi na chakula kipi unachotaka kukitumia. Pili, kuna pweza. Pweza ni samaki ambaye anajulikana maarufu kwa Kiingereza kama octopus. Ndugu zetu wanamuita kamba nane kwa sababu ana mikono minane. Pweza ni samaki ambaye kwanza hana mwiba katika mwili wake, hana mfupa, ni nyama tu peke yake. Na pweza kwetu wanapatikana kwa wingi, kwa mfano kama Shimoni tunapata takriban tani zaidi ya 20 kwa kila mwezi ya octopus peke yake. Na pweza wanapatikana baharini katika sehemu ambazo kuna mwamba, kwa sababu pweza anaishi kwenye mwamba, kwenye mashimo. Mahali ambapo hakuna mwamba hatuwezi kupata pweza. Na pweza ni samaki mzuri sana na ana virutubisho vingi mwilini, na hasa mahususa kwa wazee wanajua ubora wake na sifa zake, kwamba pweza anapopikwa, mahususa anapotengezwa supu, basi supu yake inawasaidia wazee. Hata kama matatu yake lazima isukumwe ndio ishike moto, anapokula pweza huwa matatu haina haja ya kusukumwa, inakuwa half kick, ikipiga tu matatu inakwenda. Huu ni ulaji wa pweza. Nikizungumzia pweza, iko katika familia ya squid ambayo ni ngisi pamoja na kamba, kwa sababu hizi ambazo ni seafood zinajulikana kwa ubora wake na virutubisho ambavyo vinaongeza joto katika miili, aidha iwe ni aina zote jenda, aidha awe ni mwanamke au ni mwanamume. Kwa hivyo ubora wa samaki ni mwingi. Tukianza kuelezea hivi sasa, nafikiri tutamaliza hii wanawa kuelezea ubora wa samaki peke yake.
For the lovers of prawns and octopus, you've heard it from the host's mouth. Our lines are open. You can call at 0753 444 999. Now, let's move to the market of fishing. Let's see, perhaps here in Likoni, the people will go to Likoni Ferry to get that kind of market. So what do you ensure that the local fishermen get through the right markets? Not just the Indian Ocean, but even the lakes and the rivers within Kenya.
Kuhusu swala la soko la samaki, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba hivi sasa mvuvi bado anaumia. Mvuvi anatoka baharini, ameenda kuvua masaa kuanzia masaa 8 mpaka masaa 10 ndio mvuvi anakaa ndani ya maji. Wakati ametoka na samaki, amekuja amechoka, ana njaa na samaki hajui atampeleka wapi. Akifika ufuoni anakutana na mchuuzi ambaye ni mnunuzi wa samaki. Mchuuzi akiangalia wale samaki anaona hawa anaweza kuwauza mimi kwa bei ya takriban 8,000 mpaka 10,000, lakini atampa mvuvi shilingi 2,000. Na mvuvi kwa sababu hana budi itabidi achukue 2,000 kwa sababu samaki yule akiendelea kukaa ataharibika. Kwa sababu ya kuweza kumwokoa samaki yule anakubali kuchukua 2,000 na mchuuzi anaenda kupata faida zaidi ya mara 500. Hii imesababisha sababu kubwa ya wavuvi kuwa maskini. Tukizungumzia soko ya samaki iliyoko Likoni, tunaita soko ya samaki, lakini haijafikia kiwango cha kuitwa soko ya samaki. Kwa nini nasema kwamba haijafikia kuitwa kiwango cha kuitwa soko ya samaki? Kwa sababu samaki ambao wanauzwa soko Likoni, wewe kama mnunuzi ukifika utawaangalia samaki ni wazuri, wapendeza, utanunua. Lakini samaki wale hawajahifadhiwa kwenye barafu. Na samaki akipitisha zaidi ya masaa 10 huanza kuharibika. Na samaki anapoanza kuharibika huanza kubadilika macho yake na kubadilisha mdomo wake. Mdomo wa samaki ukimwangalia anayotoka baharini utafikiria mpako lipstick.
Lakini wakati anapobadilika ile lipstick huanza kupotea. Na macho yake ni meupe na mboni zake ni nyeusi, lakini wakati anapotaka kuharibika mboni yake inaanza kupotea na ile mboni nyeusi inapotea. Na pia mashavu yake, hizi gills zake ukiziangalia huwa ni nyekundu, lakini wakati samaki anapoharibika huwa zimebadilika zinakuwa chocolate. Sasa na haya yote yanasababishwa kwa sababu ya uhifadhi wa samaki haujakuwa mzuri kulingana na unavyohitajika. Kwa hivyo soko ya samaki ya Likoni inahitajika ifanyiwe urekebisho na pia ipewe vifaa vya kuweza kuhifadhi samaki ili wasiweze kuharibika. Soko ya samaki ya Likoni peke yake haitoshelezi Mombasa, na hatuna soko nyingine. Soko tulionayo ni ya Forodhani ya Old Town ambayo inakidhi mahitaji ya wakazi wa Old Town peke yake. Kwa hivyo bado soko ya samaki ni kubwa. Nimezungumzia mbeleni kwamba hapa sisi masoko yetu tunayaangalia katika European Union, lakini hivi sasa kama Wavuvi Association of Kenya inakuja na fikra ya kutaka kufanya sensitization, kuelimisha Wakenya ili waweze kula samaki zaidi, na pia tuishauri serikali waweze kutengeza policy paper kupitia kwa parliament yetu. Kwa mfano, katika boarding school zetu tunakula nyama mara 4 kwa mwezi. Kwa mfano, tunakula nyama Jumatano kwa wanafunzi walioko shule. Kwa hivyo kila Jumatano wanafunzi wanakula nyama. Kwa mwezi tuna Jumatano 4, kwa hivyo wanakula nyama mara 4. Kwa hivyo tunaiomba serikali iweze kukata nyama mara 2. Iwe wiki 2 wanafunzi wanakula samaki na wiki 2 wanafunzi wanakula nyama. Tukifanya hivyo, tukiangalia government institution tulizonazo katika Kenya, tukizungumzia boarding school, tukizungumzia universities, tukizungumzia colleges, tukizungumzia hospitals, tukizungumzia magereza, tukizungumzia military, tukizungumzia police force academies, tuta supply how many tons za samaki ili kufeed wananchi wetu kuweza kula samaki. Hiyo ni moja ya kwamba promotion ya samaki Kenya au market ya Kenya kuuza samaki bado iko wazi, lakini ni wizara iwe itakubali kupitisha utaratibu huu ili tuweze kufikia malengo la kuwalisha Wakenya samaki. Na hii katika utafiti wa wataalamu wamethibitisha watu wote wanaoishi katika kingo za mito na kingo za bahari wanaokula samaki, akili zao zinafanya kazi zaidi kuliko wale watu ambao hawali samaki.
According to your research.
Nimesema kulingana na utafiti.
According to the research, yes.
Yes, kulingana na utafiti.
Perhaps the viewer out there is asking, why is it that for those who live near the Indian Ocean or lakes or rivers, they're asking themselves that, why is it that the fish sale is high, the prices are high, and yet we are near the water bodies? And on top of that, like a kilo of fish goes up to 400. Why is it that and we are near the water bodies?
Nafikiri nimeeleza kwa ufupi, japokuwa nimeeleza kwa ufupi nini kinafanya samaki wakuwe ghali. Hawatoshelezi Kenya na hawatoshelezi sehemu yetu ya pwani, na ni kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vya kutosha vya uvuaji. Lakini wakati tutakapo serikali kuongeza elimu ya uvuvi na kuongeza vifaa vinavyohitajika, tutaweza kuvua samaki kwa wingi. Pili, nimezungumzia kuhusu masuala ya mchuuzi ambaye ni broker. Broker ananunua samaki kwa urahisi kutoka kwa mvuvi, kisha anamuuza ghali kwa mnunuzi, kwa retail. Ndio sababu nimezungumza na waziri wa fisheries ya Mombasa County tuje na policy ya kuanzisha sako ili tuondoe hii gap ya uuzaji wa samaki ghali, kwa sababu samaki anauzwa ghali kwa sababu ya huyu broker. Pia tuna cartels wa samaki, japokuwa labda hili ni jambo, ni neno jipya, labda watu watalisikia, lakini ukweli ni kwamba leo wewe ukitoka hapa kwenda baharini, kwa mfano uende Shimoni, uende Vanga, uende Gasi, uende Kiunga, uende Lamu, uende Kipini, zile sehemu ambazo zinavuliwa samaki kwa wingi, hutapata samaki, kwa sababu tayari mabwenyenye wenye pesa zao ambao wana biashara za samaki tayari wameweza kushika hizi fuo za bahari na kushika wavuvi ili wasiuzie watu wengine samaki, wauzie wao samaki. Kwa sababu hiyo wameweza kucontrol hawa samaki, kuwauza kwa bei wanayoitaka. Kitu kitakachosaidia cha pekee Ni kuhakikisha kwamba sako zimeundwa zitaweza ku control bei ya samaki. Nakubali na fikra yako kwamba mimi mwenyewe nikienda Kisumu huenda kula samaki pale mtoni, na samaki wa bei rahisi utampata ni shilingi 600 mpaka 1200, ambapo yotoka pale pale ufuoni. Lakini hapa kuna swali, kwa nini samaki wetu wamekuwa ghali na samaki wa China ni rahisi? Hapa ndio sasa kuna kuja changamoto, kwa sababu tilapia anayetoka China kilo ni shilingi 250, na ametoka China labda is about 8,000 kilomita kutoka China mpaka Mombasa. Then samaki yule yule tilapia atatoka Mombasa 1000 kilomita mpaka Kisumu, that is 9000 kilomita, na akifika Kisumu atauzwa shilingi 250 na shilingi 300. Lakini tilapia anayetoka Lake Victoria atauzwa Kisumu shilingi 500. Hii ni kwa sababu ya cartel walioweza kumiliki fuo za bahari. Ndio sababu market ya China imeweza kupenya na kuweza kufaulu. Lakini tunaweza kurudisha samaki bei chini iwapo serikali itaweza kuelimisha wavuvi na kuwapa vifaa vinavyofaa ili watu waweze kwenda baharini deep sea kuongeza production, na pili tuwe na sheria madhubuti ya kumlinda mvuvi, samaki atateremka bei.
Okay. You can also call through at 0753 444 999. Remember that you're part and parcel of this discussion. As a national chairman of Wavuvi Association in Kenya, perhaps if you tell us the protocols of a fisherman to be acknowledged by the government, or is it that a person can just go and fish without any kind of certificate?
La, mvuvi wewe huwezi toka nyumbani ukaingia baharini kwenda kuvua bila kuwa hujapata kibali. Katika mwambao wa pwani kuna wavuvi zaidi ya 100,000, na nimekutangulia kusema kwamba kwa kila bandari ya uvuvi kuna kitu kinaitwa BMU, Beach Management Unit. Ni lazima uwe member, umekuwa registered as a member, then kuna license ambayo lazima upokee kutoka kwa Wizara ya Fisheries ya serikali ya county, ambao unalipa shilingi 100 kwa mwaka ndio upate kibali cha kukuruhusu wewe kuingia baharini. Kwa hivyo hatuchukui watu wowote tu kuingia baharini, ni lazima wawe wavuvi wanaokubalika na sheria. Mojawapo uwe na license kutoka kwa serikali ya ugatuzi, yani serikali za county. Pili, usajiliwe kama memba wa BMU katika eneo ulioko. Kwa mfano, Mombasa County tuko na BMU 14 ambazo ziko registered, wako na certificate na wanatambulika na serikali za county. Hizi BMU ndio wako na memba ambao ndio wavuvi wa asili wanaokubalika kuvua katika maeneo yao. Na ikiwa wewe unataka kujiandikisha ama unataka kuwa mvuvi, ni lazima upite kwa BMU, ufanye maombi, ukubaliwe, ulipe ada ya BMU, ukubaliwe kama memba, kisha urudi ulipe ada ya shilingi 100 kwa serikali ya county, upate certificate, kisha uruhusiwe kuendelea na uvuvi. Na tukizungumzia wavuvi, hatuzungumzii wavuvi wanaokwenda baharini kuvua peke yake katika sekta hii ya blue economy. Tunamzungumzia mvuvi na pia mama karanga. Ni nani mama karanga? Mama karanga ni kina mama ambao wanafanya biashara za kukaranga samaki. Wale pia ni memba wa BMU kwa sababu wako katika sekta ya uvuvi.
And what are the repercussions, let's say, when a person does not follow the protocols?
Ikiwa hutakubaliwa kama memba wa BMU, kwanza hutaruhusiwa kuingia baharini, kwa sababu BMU kulingana na katiba ya BMU ina kitengo cha ulinzi. Kwa hivyo wakati kama umekataa kufuata masharti yaliyopo, utakamatwa na askari wa BMU, kisha watakukabidhi kwa serikali na utashtakiwa kwa kosa hilo, na ni hatia. Mbali na uvuvi ule wa watu wanafanya kama hobi, mtu anachukua mshipi na chambo, yuaenda Old Town, maji ya njaa, rusha mshipi, yule si mvuvi, yufanya tu kwa starehe. Lakini kama unataka kufanya uvuvi wa biashara ama uvuvi unaokubalika, Ni lazima uwe member wa BMU. Bila hivyo utakamatwa na utashtakiwa.
You've heard it, viewers. You can also call in at 0753 444 999 for us to get your views, your concern on the matter. And the government has allocated 12 billion to the blue economy. And the Agriculture CS Peter Munya noted that they're going to act upon those who grabbed the lands, who grabbed the lands allegedly. And also the CS said that he's going to reclaim those lands which are in a bad state. What is your take on the whole matter?
Kwanza nataka nimshukuru waziri kwa kufikia kiwango cha kukubali kurudisha zile ardhi ambazo sisi tulilalamika kwamba zimechukuliwa na mabwenyenye. Ukweli ni kwamba Kenya mzima ardhi za wavuvi ambazo ni bandari ambazo tunaziita landing site zilichukuliwa na mabwenyenye kupitia katika serikali za local government tulizokuwa nazo, kwa sababu landing site ni community land. Community land, Municipal Council ndio waliokuweko wasimamizi wa hizo community land. Kupitia kwa serikali za local government tulizokuwa nazo kabla ya serikali za county, mabwenyenye walikuwa wanashirikiana na wanasiasa, kisha wanapitisha katika mikutano ya full council, wanapeana lease kwa watu binafsi, ambapo ni kinyume cha sheria kuchukua community land kuifanya private land.
We'll get to that. Let's answer the call. Hello?
Hello, Al-Shifaa TV.
Hello, this is Al Shifaa.
Hamjambo.
Hatujambo.
Naitwa Mariam Abubakar kutoka Kisauni. Hello.
Yes, hello.
Kwanza napongeza kipindi, alafu pia nina swali kwa mgeni hapo studio.
Thank you.
Halo, wanipata?
Nakupata, nakupata.
Kuna mjadala ambao unaendelea ni kuhusiana na bahari na vitu vilivyomo ndani ya bahari ambao ni samaki. Lakini pia katika kurahisishia kazi kwa vijana, maanake tukiangalia vijana wa pwani hasa wana nia ya kufanya uvuvi ama kujiingiza katika sekta ya uvuvi. Maanake tumeona barabarani wengi wamekuwa wakiuza samaki. Kwa mgeni, unadhani utafanya bidii gani ili kuweza kusaidia vijana na wao pia waweze kufungua biashara hizi za samaki kwa wingi? Maanake sasa hivi vijana wengi wamekuwa idle, hawana kazi, lakini mkiwafundisha na pia mkiwapatia vile vifaa ili waweze kujianzishia biashara yao itakuwa vizuri.
Asante Mariam.
Yeah, let's answer Mariam's the question.
Asante sana Mariam. Swali lako tumelipata vizuri kuhusu masuala ya vijana. Kuna swali lilikuwa limeulizwa na Dalila ambalo limefanana na swali lako Mariam. Kuna bilioni 12 ambazo zimetolewa na World Bank kupitia kwa Wizara ya Fisheries. Lengo ni kurudisha zile landing site ambazo zimechukuliwa. Pili ni kuelimisha wa vijana kuhusu masuala ya uvuvi. Na katika masuala haya ya biashara unaozungumza umeenda sambamba na mpangilio wa serikali. Katika serikali ya Uhuru imesimamishwa na ajenda 4, Big Four. Agenda number 3 inazungumzia food security and nutrition. Ni kwamba serikali inayo mipango maalumu ya kuweza kuleta elimu kwa wananchi ili waweze kutumia samaki kuliko aina nyingine ya nyama. Na hii ni moja inalenga masala ya biashara, kwamba vijana waweze kuanza biashara za samaki ili kujikimu kimaisha. Kwa hivyo swala la elimu kwa vijana kuhusu masala ya biashara liko sambamba na serikali na kulingana na pesa zilizopo, na elimu hii itapitia kwa shirika la serikali ambalo linaitwa NITA. NITA ni National Industrialization Training Authority, ambalo ndio litakuwa likielimisha watu kuhusu masala ya entrepreneurships. Na haya bado hayajaanza kutekelezwa, Lakini inshallah very soon yataanza kutekelezwa. Kitu muhimu ni tukipiga kelele, lakini utekelezaji utakuwa waenda polepole sana. Kwa hivyo na waomba wananchi waweze kuwasukuma viongozi kutusaidia kufikia malengo tunayoyataka.
Okay. Hello, Al Shifaa TV.
Halo, hapa ni Al Shifaa.
Yes, it is Al Shifaa.
Mimi ni Judith kutoka Changamwe. Nilikuwa na swali kwa hiyo mgeni hapo. Huwa amezungumzia mambo mengi kuhusu umuhimu wa samaki, lakini tunavyoona kwa maisha ya kawaida watu wanapenda kula nyama sana, na ameongelea pia mambo ya kuweza kusaidia wanaume nguvu za kiume. Sasa ataweka mikakati gani ili watu waweze kukula samaki kwa wingi?
Asante Judy.
Yeah.
Judy, ukweli ni kwamba watu hawapendi kula nyama sana. Ni kwa sababu nyama inapatikana karibu na mwananchi. Samaki hapatikani vile inavyopatikana nyama. Na ukweli ni kwamba tunaweza kuthibitisha kwamba watu wanapenda kula samaki, lakini wengi wetu hatujui kumpika samaki. Nitatoa mfano wa Central Province, watu walikuwa hawali samaki, lakini miaka 10 sasa watu wa Central Province wameweza kula samaki kwa sababu serikali ilileta fikra ya ufugaji wa samaki ambao iko under aquaculture. Kwa hivyo hivi sasa watu wa Central Province wamekuwa walaji wa samaki wazuri sana kwa sababu wanaweza wanafugwa samaki na wanampata kwa urahisi katika sehemu zao. Kwa hivyo Judy, mimi naamini kwamba wakati tukiendelea na kampeni za Eat More Fish, Eat More Fish campaign kuwafikia watu karibu, basi watu ni rahisi sana kubadilisha ulaji wa samaki. Kuna watu ambao walikuwa wanapenda sana kula nyama za choma kama watu wa Nairobi, lakini leo Nairobi sehemu za nyama choma ni chache sana. Kila mahali unakokwenda utapata nyama za kuchemsha, kwa sababu watu wamethibitisha kwamba ulaji wa nyama choma unaleta madhara. Sasa watu wameanza kubadilika na kuanza kwenda kwa samaki. Kwa hivyo ni wito wangu kwa wale wanaotusikiza au wanaotuangalia, basi waweze kubadilisha hii fikra na watu waanze kula samaki. Na ikiwa kuna utata wa upishi wa samaki, basi nawaomba muwasiliane na Dalila. Mimi nachukua jukumu, nitatoa mafunzo ya upishi wa samaki mahususa the Coastarian cuisine, kwa sababu sisi katika pwani ya Kenya tunajulikana kwa mapishi bora, sababu tuna samaki wa kupaka, tuna samaki wa tukutuku, kuna samaki wa kupika kwa maembe mabiti, na kuna samaki wa kuchoma, na kuna samaki wa kuchemsha.
Most definitely.
Na haya yote ni mapishi ambayo sisi tunaweza kuyafanya kulingana na vyombo tulivyo navyo ndani ya majumba yetu. Asante.
Hello?
Hello, Al Shifaa TV.
Yes.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Fatma kutoka maeneo ya Mshomoroni, na swali langu kwa mgeni wetu wa leo pengine ni hivi, kama anavyosema kwamba samaki ana umuhimu katika binadamu, na je sasa wale wenye allergies, hello,
No. Hello?
Yeah, tukupata, endelea, endelea tafadhali.
ya wenye allergies watasaidika vipi kutokana na hao samaki? Kwa sababu utapata wengine mtu akila samaki wanamdhuru, kitu kama hicho.
Asante dada Fatma.
Our sister here is telling about she's telling us about the allergies now.
Shukran.
Yes.
Profound this
Asante dada Fatma. Nakubaliana na wewe kwa kuna watu wakila samaki wanaathirika, wengine wakila samaki wanafanya vidonda, wengine wanafanya pele, wengine wanapata maradhi ya ngozi. Lakini dada Fatma, nataka tuangalie umakini wakati tunapokula samaki, kwa sababu si samaki wote mtu anapokula anapata allergy. Kuna aina ya samaki. Kwa mfano, hivi sasa kuna hawa samaki wanaoitwa una wanaotoka China. Watu wengi wanapokula una wanakuwa na allergy. Na kuna watu wakila changu wanakuwa na allergy. Na kuna watu wakila tafi wanakuwa na allergy. Lakini akila samaki mwingine Hapati athari. Kwa hivyo yule ambaye yuala samaki na ameweza kumwathiri, ningeomba kwa ushauri wangu, bismillah. Kwa ushauri wangu ningeomba kwanza aangalie kwa makini ni aina gani ya samaki anayemla. Labda kama wala papa wa kuchoma ambaye ni wa kukausha ndo amekuletea allergy, then nakushauri ule papa mbiti tena umpike kwa ukwaju.
The coastal delicacy.
The Coastarian cuisine. Kwa hivyo si samaki wote, dadangu Fatma na msikilizaji, ambao wana athari. Wapo, lakini ni baadhi.
Let's take a look at our social media sites. There's Zakir Rajab saying, it's an awesome program. Bragan Miner says, nice show. Shayma J says, so educative program, mashallah, keep it up. And also we have Papa Radesh who says, a nice program, my sister. We are learning a lot about fish. That means he wants to come for a lesson, for the cooking lesson. And we also have Hatib who says, mashallah, nice show. Nawapata live nikiwa maeneo ya Ganze. We have Chris Clay, very educative program. Many don't understand the importance of fishing. Thank you, Al Shifaa TV, for this session. I am benefiting a lot. We have Misha. Misha says, keep it up and continue with the spirit. So it's all about the cooking part now for the ladies.
Dalila, labda ningewaambia wasikilizaji na watazamaji wa Al-Shifaa kwamba Dalila ataweka kipindi kingine siku nyingine mahususa masala ya mapishi ya samaki. Leo tuzungumzie mambo haya ya blue economy, kwa sababu naona wa wengi wanaotuma ujumbe ama wanauliza wamekuwa more attract na mambo ya upishi. Kwa hivyo hiyo ni kazi yako Dalila, utapanga siku nyingine tutakuja kuizungumzia mahususa mambo ya upishi. Leo twende katika ajenda.
Yes, he'll be with us as our chef for quite a lot. So let's move on to another question. Earlier on,
Kuna swala lile la zile 12 billion nafikiri ilikuwa bado hatujalijibu, tukapokea simu.
with time, wrap it up for us, please.
Okay. Kwa ufupi tu katika swala hili la blue economy so far tumepokea 10 billion kwanza ambazo zilikuwa ni 5 billion kutoka kwa World Bank na 5 billion kutoka kwa serikali ya Kenya. Pesa hizi zimepewa Implementation Committee ya Blue Economy ambayo iko chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa Implementation Committee ambaye ni retired General Madhedhe aliyekuwa Chief of General Staff. Yeye ndio chairman wa Implementation Committee ya Blue Economy ambayo ni kazi nyingi wamefanya so far na bado kazi inaendelea. Then tukapata tena another 10 billion ambazo pia zilikuwa zinahusiana na masala ya Blue Economy, na hizi ambazo ni 12 billion ambazo umezitaja juzi wakati Waziri Peter Munya alipokuwa katika ziara ya Pwani amezungumzia kuhusu hizi landing site na pia kuhusu masala ya elimu. Ni kweli kwamba katika Pwani landing site zetu zote zimechukuliwa na mabwenyenye kama nilivyokuwa natangulia nikieleza, na nimeshukuru kwamba serikali sasa imefikiria kuzirudisha hizi landing site kwa sababu hatuwezi kufaulu ikiwa hatuna landing site, kwa sababu tukienda baharini kuvua then bandari zetu zitakuwa zipi? Na kitu ambacho labda wananchi hawakifahamu, katika Kenya mzima tuna bandari moja pekee ambayo inatambulikana na sheria, nayo ni Liwatoni. Ndio only fish port in Kenya ambayo iko gazetted, ambapo serikali ina mipango ya kutengeza fish port nyingine Shimoni, Kilifi na Lamu, lakini bado hazijakuwa tayari. Kwa hivyo the fish port in Kenya ni Liwatoni peke yake ambayo inapokea meli zinazotoka deep sea zikileta samaki.
Hamid, when we're in the COVID-19 pandemic at the moment, and some of the fishermen have been having mental problems because they do not know where to start.
Yes. Yeah.
Do you do counseling for them?
Ni kweli swala hili la COVID-19 limeleta athari kwa kila sekta, si sekta ya uvuvi peke yake. Sekta ya uvuvi imeleta athari na changamoto kwa sababu wakati tunapokwenda baharini tunakosa masoko, kwa sababu wakati tulipokuwa na zile lockdown ndio samaki walikuwa wanabaki katika kaunti ambazo zilikuwa zimefungiwa na hawezi kusafirishwa katika kaunti zingine. Hilo lilikuwa ni changamoto kubwa.
Pili, tunafanya sisi sensitization kwa wavuvi wetu ili kuwaelimisha kufuata sheria na masharti ya masala ya COVID-19. Lakini ni imani yangu kwamba leo serikali imekubali kwamba COVID-19 si jambo la kuisha siku mbili, ni jambo la kuendelea kwa miaka. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba serikali tunakokwenda ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu swala la COVID-19 kwa jumla, ili watu walikubali kuishi na COVID-19. Kama vile tulivyokuwa na wasiwasi wakati wa mwanzo tulipokuwa ugonjwa huu wa HIV ulipotokeza, tulianza kutenga watu, tukafanya unyanyapaa, tukaanza kuchukia watu, tukiona mtu amekonda sema huyo jamaa yuaja nao. Lakini baadaye watu walipoelewa kuhusu habari ya HIV, leo tunaishi na wagonjwa wa HIV miaka na miaka. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba mfano huo niliotoa, kwanza COVID-19 imeleta unyanyapaa zaidi ya tatizo la maradhi. Badala watu kuangalia maradhi, sasa watu wakaangalia unyanyapaa. Ndio sababu watu walikuwa wanakataa kupimwa na masala ya kwenda quarantine. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba serikali italeta elimu kwa jamii, kwanza watu waanze kubaguana, kutengana, kisha tukubali kuishi na COVID-19. Bora sheria na masharti tuendelee kuzifata. Kwa hivyo wavuvi wanafata masheria na masharti. Pili, COVID-19 ni masuala ya maumivu ya kifua, kukohoa, homa, joto mwilini na vitu kama hizo. Bahari ni dawa ya mafua na kukohoa.
How is that?
Yes.
How is that?
Na hii nasema bila kuogopa, kwa sababu katika sehemu ambazo watu wanafanya kazi katika bahari na sehemu ambazo zimepakana na ufuo wa bahari, basi COVID-19 haikuwa tishio kwao.
What is your last remark to our viewer there?
Asante Dalila. Mimi kwa maneno yangu ya mwisho kuhusu mazungumzo yetu kwa jumla, kwanza naiuliza serikali ya Mombasa County ni waombe watupatie KMC, Kenya Meat Commission, ile ambayo iko Kibarani, watupatie tuweze kuifanya fish processing plant, kwa sababu katika region nzima ya pwani hatuna fish processing plant. Leo samaki wanatolewa pwani, wanafanyiwa value addition Kirinyaga, Thika, Kakamega, Homa Bay na Kisumu ambako kuna fish processing plant. Tukipata fish processing plant hapa Mombasa, tutaweza kumsaidia mvuvi zaidi ya mara 50, kwa sababu tutakuwa sisi leo watu wa pwani tunajua kuuza samaki, lakini hatujui kuuza bidhaa za samaki. Hii ni kumaanisha kwamba samaki ana bidhaa zake, lakini ni nini hizo bidhaa zake? Ni lazima tuwe na fish processing plant, yule samaki anapotoka baharini aweze kufanywa value addition katika fish processing plant. Samaki afanywe fillet, ngozi tutengeze production za leather, kwa mfano vibeti vya kina mama, viatu, mishipi ya wanaume inaweza kutengenezwa na ngozi za samaki. Hilo halina shaka, kwa sababu mbuta wanatengeza, na mbuta ni samaki mgeni katika nchi hii. Kwa nini mbuta atengeze mshipi, atengeze kiatu? Kwa nini isiwe ngozi ya papa? Na vifaa viko na sekta za elimu ziko. Tuna KMFRI ambayo serikali wametengeza, ni kituo cha utafiti wa masuala ya bahari, na wao wanaweza kutusaidia pakubwa ili kufikia lengo hilo. Kwa hivyo naiomba serikali iweze kuifikiria KMC badala ya kukaa idle kwa miaka mingi, waweze kutupatia tuifanye fish processing plant ili tuweze kubadilisha maisha ya nani? Ya mvuvi. Kwa sababu katika fish processing plant tutatengeza fish fillet, tutatengeza chakula cha samaki cha kuwalisha samaki, tutatengeza chakula cha kuku, tutatengeza chakula cha umbwa, tutatengeza chakula cha paka na vyakula vingine kutokana na samaki.
Thank you, Hamid. It's been an amazing session having you here. Hope you've learned quite a lot today as being a Monday. I am Dalila Hamza, hoping to see you soon with more enthusiastic topics.
Asante sana.